Hi guys, Mungu mbele, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. By the way, tuko Karen na ile kazi imenileta hapa. Ukiangalia hapa kuna nyumba imetokelezea vizuri sana. Inaendelea roofing huku chini plaster inaendelea. Na mimi nimeingia pale. Kama umejenga nyumba yako pale na iko na concrete gutter, kitu ya kwanza make sure before uanze mabati pale juu umetengeneza concrete gutter yako, itakusaidia mabati haitashika cement, na utapata kama kuna correction za hiyo concrete gutter, by the way inafanyika mapema. Ndio unaona pale kazi ya Prezzo tumeingia na plaster ya hiyo concrete gutter na already tumefanya molding. Unaona hiyo kitu venye imechomoka. Ni kitu very simple, haina mambo mingi. Niliwaambia kama ni concrete gutter naweka molding very simple, si complicated. Ukiangalia hiyo gutter tumechukua level ya hiyo gutter nyumba yote tukaibalance, tukafanya plaster, ndio tukaanza kuifanya molding. Kwa hivyo tunaendelea bado, kuna watu wako side ya nyuma, kuna wengine unaona pale juu wakiendelea pia. Wache tuende kwa servant quarter niwaonyeshe, hata kama wewe ni fundi wa molding uko pale ukuwe na idea ya kufanya. Wache tutembee kidogo. So unaona gutter hiyo ndio concrete gutter pale juu. Unaona yule jamaa anamalizana nayo vizuri, mwenyewe amefurahia, ni kazi nzuri, imetokelezea vizuri. Twende mbele, tusonge mbele. Kati hiyo hii ni servant quarter. Tumefanya hivi, tumechukua level juu na tumechukua level chini. Ndio hiyo gutter, tukikuja kufanya molding yote, kama tunakuja kuacha inchi 1 hapa chini yote round after kumaliza molding, unaona hiyo kitu yote inapelekana yote round, imeacha inchi 1. Tumeanza na chini, ukiangalia kama ni mtu wa stima pale, tumefanya ka plaster hiyo canopy ya chini, tumetolea vizuri hizo nini switch za nini za mataa pale chini, socket tumetolea vizuri. So kesho tunaingia tena juu tufanye molding ya juu na Monday ndio tutakuja kumalizia hapa chini. Kwa hivyo kama unafanya concrete gutter molding kama hii unaipeleka na siku ngapi? Si tunaipeleka three times. Siku ya kwanza tunapiga plaster ya chini, tunachukua level, tunaipeleka juu, tunafanya molding kutoka juu, tunakuja kumalizia na katikati. So kwa plan gutter ilikuwa hivi, unaona, kwa plan gutter ilikuwa hivi. Venye nilifika hapa client aliniambia mi ni kupiga tu plaster venye iko kwa drawing. Nikamwambia hapana, hiyo si molding, kwa sababu huyu ametengeneza hivyo venye architect amechora, na mi kama Prezzo juu najitambua, hii gutter sasa naweza iongeza touch ndio itokelezee vizuri. So ukiangalia inakaa hivyo, na ukikuja this side ona tumeiongeza sasa inakaa hivyo. Hiyo ni kujiamini na kazi yako, gutter inatoka vizuri, hata mwenyewe amefurahia. So iko hivi, watu wa plaster tunawapatia like 3 weeks ama 2 weeks wafanye ndani na wamalize nje. Wakimaliza nje ndio sasa tukuje tufanye molding, kwa sababu mimi si mimi niko na kazi ya plaster, hii iko na wengine. So timu yangu nitaichukua, tunamaliza kwa sababu nyumba imeisha sasa. Kesho ndio tunamaliza gutter this side main house. Monday na Tuesday tunamalizana na hii nyumba, lakini kuna mafundi wangu wa plaster na wapeleka huko Mua Hills huko kwa Mike Songo ndio tutakuwa tunaendeleza plaster na molding. Hii contractor ndio anafanya plaster, si mimi nafanyia plaster, lakini tunafanya roofing na kujengea nyumba yako, tunafanya molding, nyumba inatoka vizuri. Nyumba tunatoa from scratch, ndio nikukuja kumalizia nyumba yako inatoka vizuri sana. But hapo tunaingia na concrete gutter na ichomoke vizuri, na mwenyewe ameniambia pia nikimaliza concrete gutter, nikimalizia molding, tutakuja tuelewane, tumfanyie pia molding na tumfanyie pia painting, kwa sababu ameona kazi yangu hapo YouTube, amefurahishwa na kazi yangu. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai, Mungu mbele bwana, kazi imetokelezea vizuri. Enda TikTok unifollow Prezzo Logistic Mouldings, YouTube usubscribe Prezzo Logistic Mouldings, Facebook ni Prezzo Logistic Mouldings. Namba yangu ya simu ni 0726 675694. Pia niko na website Prezzo Logistic Mouldings, ofisi yangu iko pale Utawala opposite AP. Kwa hivyo endeleeni kuleta kazini 2025 na msisahau Runda Ukambani tunafungua anytime, tutawaambia. Thank you, bye bye.